Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tena wana Padre Pio. Nasema ni asante kwa Mwenyezi Mungu kwa yote ambaye anazidi kututendea katika maisha yetu. Tuendelee kujiweka katika mikono za Mungu. Mungu na aendelee kutuongoza. Mungu na aendelee kutulinda, kutupea amani na nguvu za kuendelea kumtumikia. Imani yetu kwake Mwenyezi Mungu izidi. Tasoma somo la leo linatoka kitabu cha Esta sura ni ya 9. Tasoma mstari wa kwanza hadi wa 15. Siku ya 13 ya mwezi wa 12, yaani mwezi wa Adari, ilipofika, siku ambayo tangazo la mfalme lingetekelezwa, na maadui wa Wayahudi walitarajia kuwashinda Wayahudi, iligeuzwa kuwa siku ya ushindi kwa Wayahudi dhidi ya adui zao. Katika kila mji wa kila mkoa wa mfalme Ahasuero, Wayahudi walijiandaa vizuri kumshambulia mtu yeyote ambaye angejaribu kuwadhuru. Ikawa viongozi wote wa mikoa, watawala wakuu na maofisa wa mfalme pia waliwasaidia Wayahudi. Maana wote walimwogopa Mordekai. Mordekai sasa alikuwa mtu mwenye madaraka makubwa katika ikulu, na habari zake zilienea katika mikoa yote kwamba uwezo wake ulikuwa unazidi kuongezeka. Basi Wayahudi waliwashambulia maadui wao kwa upanga, wakawachinja, wakawaangamiza na kuwatenda kama walivyopenda. Huko mjini Susa, Wayahudi waliwaua watu 500. Pia waliwaua Parshandatha, Dalfoni, Aspatha, Poratha, Adalia, Aridatha, Parmashta, Arisai, Aridai na Waizatha, wana 10 wa Hamani mwana wa Hamedatha, adui wa Wayahudi. Hata hivyo hawakuteka nyara. Siku hiyo hiyo mfalme alijulishwa idadi ya watu waliouawa katika mji mkuu wa Susa. Ndipo mfalme akamwambia Malkia Esta, katika mji mkuu peke yake Wayahudi wamewaua watu 500 pamoja na wana 10 wa Hamani. Unafikiri wamefanyaje huko mikoani? Unataka nini sasa? Maana utatimiziwa. Niambie unataka nini zaidi, nawe utapewa. Esta akasema, ukiona ni vema, ewe mfalme, kesho waruhusu Wayahudi waliomo Susa wafanye kama agizo la leo lilivyokuwa. Tena uamuru wana 10 wa Hamani watundikwe Kwenye miti ya kuulia. Mfalme akaamuru hayo yatekelezwe na tangazo likatolewa mjini Susa. Wana 10 wa Hamani wakanyongwa hadharani. Siku ya 14 ya mwezi wa Adari, Wayahudi walikusanyika tena wakawaua watu 300 zaidi mjini Susa, lakini hawakuteka nyara mali za watu. Neno la Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo tena, wana Padre Pio. Siku iliyopangwa ya maangamizi ya Wayahudi iligeuzwa kuwa siku ya ushindi kwa Wayahudi dhidi ya adui zao. Tumsifu Yesu Kristo. Siku ambayo imepangwa kwamba utaangamizwa inageuzwa na inakuwa siku ya ushindi kwa Wayahudi. Tumsifu Yesu Kristo. Background information ya hili somo ni kwamba Mordekai aling'amua siri kwamba walikuwa wamepanga wamuue mfalme. Ikachunguzwa, ikaonekana ni ukweli. Hawa watu wakauawa. Baadaye Hamani akapandishwa cheo. Hamani akapandishwa cheo, sio Mordekai. Unaona, mara nyingi sisi ndio tunafanya kazi, lakini wanaofaidika, wanaopandishwa vyeo ni wengine. Tunakataa hiyo roho. Tunafanya kazi, wanaopandishwa vyeo ni wengine na sisi tunabaki nyuma. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakataa hiyo roho. Tunapofanya kazi, tunapowajibika, ni sisi ambao tunaenda wenyewe, tunaenda kufaidika kutokana na huduma zetu, kutokana na kazi ya mikono yetu. Hamani alipopandishwa cheo, pia ilifaa watu wamwabudu, watu wamsujudie. Lakini Mordekai alikataa huo ujinga. Yeye anajua ni nani wa kumwabudu.
Hilo jambo lilimkasirisha Hamani sana. Akasema atapambana na nani? Na Mordekai. Baadaye akagundua Mordekai ni Myahudi. Akasema ndio Mordekai aumie, amuumize kabisa, ataangamiza Wayahudi wote. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wakati mwingine ndio sisi tusikie uchungu, wanaotupiga vita wao hupambana na familia zetu na wanafamilia wetu wote. Hamani akamwendea mfalme, akamshawishi, akasingizia mambo kwamba Wayahudi hawatoi kodi, hawasaidiani, hawafanyi nini, wanapinga mambo yake, ambayo sio ukweli. Hivi ndivyo watu ambao wako karibu na wakubwa wakitaka kutupiga vita wanapeana ripoti ya uongo, na mara nyingi hata wakubwa wetu hawatuulizi, wana act tu kwa rumors. Na alisema hata yuko tayari kutoa fedha zake, wako tayari kutoa fedha zao ili uumie, mradi wafanye maisha yako ikuwe magumu. Mradi tu wafanye maisha yako ikuwe magumu. Ay, na pesa ni nani? Pesa ziliwachanganya mpaka akakubali. Barua zikaandikwa, siku ikapangwa ya kuangamiza Wayahudi. Tumsifu Yesu Kristo. Tangazo limetolewa, na tangazo likitolewa na lichapishwa hivyo na muhuri wa serikali uko ndani, kuisha. Mordekai akasema vile tangazo limetolewa, lazima tutafute mbinu ya kujitetea. Watu wanapokaa na kupanga maovu juu yako, tafuta mbinu ya kujitetea. Mbinu yetu ni kumlilia Mwenyezi Mungu. Mordekai alimwendea Esther, ingawa Esther mara ya kwanza kuichukulia serious, baadaye akakubali. Wakasema, Esther akasema atasali na kufunga na watu wake, na akaambia Mordekai naye pia akafanya hivyo. Tumsifu Yesu Kristo.
Kufunga na kusali. Kuna wakati mambo unakuwa na mambo mengi mbele yako, jawabu ni kufunga na kusali. Kushirikisha prayer partners, muweze kusali pamoja, muweze kufunga pamoja. Mnajiunga pamoja kwenye kufunga na kusali. Na kweli Mungu alifungua njia baada ya kufunga na kusali. Esther akaweza kukutana na mfalme. Ni kuomba tu Mungu atusaidie. Ni kupiga magoti, kwa maana wanaotupangia mambo mabaya huku nje ni wengi. Kufunga na kusali. Esther alichangamkia fursa, akamwalika mfalme chakula kwa chakula, na pia mara akawaalika tena mara ya pili, alimwalika na Hamani mara ya pili. Hapo ndio akaweza kuwasilisha ombi lake kwamba Wayahudi wanaenda kuangamizwa na adui wao ni huyu Hamani. Hivyo ndivyo Hamani alikwenda na hakurudi tena. Alikuwa ametengeneza hata mti wa kumuulia Mordekai. Huo mti ukamgeuka, hapo ndio walimuulia. Tunapomtumikia Mungu, tunapofanya kazi ya Mungu, hatatuacha, atatutetea na kututetea kabisa. Atatutetea na kututetea kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa Hamani ameuawa, lakini bado tangazo limetoka.
Mungu alivyo Mungu anaenda kututetea na kutupigania katika maisha. Tangazo liko nje. Tangazo limetolewa. Sasa kwenye somo letu la leo, siku ambayo ilikuwa imepangwa ya maangamizi ya kumaliza Wayahudi inageuzwa inakuwa siku ya ushindi kwa Wayahudi. Siku ambayo umepangiwa mambo mabaya. Naomba Mungu, mengi ambayo maadui zetu wametupangia, hata imeandikwa siku fulani tunamaliza, siku fulani tunamaliza na yeye. Naomba Mungu ukageuze siku ya maangamizi yetu iwe siku yetu ya ushindi. Siku ambayo walikuwa wanatarajia mambo mabaya itupate iwe siku ambayo tunapokea ushindi ambao umetoka kwa mikono zake Mwenyezi Mungu. Kwa sababu tunamtegemea Mungu, kwa sababu tumeweka imani yetu kwa Mwenyezi Mungu, hatutaangamizwa. Wametupangia mambo mabaya, wanataka tuumie, taka tuteseke, lakini Mungu anaenda kusimama na sisi. Mungu anaenda kututetea. Wayahudi ambao ilifaa washambuliwe, wauawe, walijiandaa na kushambulia maadui zao, na Mungu akawajalia nini? Ushindi. Mungu akawajalia ushindi mkubwa sana. Waliwaangamiza na kuwaua maadui zao kwa wingi sana.
Watu viongozi wakajiunga na Wayahudi, maana wote walimwogopa Mordekai. Mordekai sasa alikuwa mtu mwenye madaraka. Kumbuka Mordekai alikuwa anakaa kwenye mlango, kwenye geti, huko amedharaulika, lakini hakukata tamaa. Saizi anaogopwa. Mungu hubadilisha mambo. Mungu hubadilisha mambo. Akawa mtu mwenye madaraka makubwa sana Mordekai, na habari zake zilienea katika mikoa yote kwamba uwezo wake ulikuwa unazidi kuongezeka. Basi Wayahudi waliwashambulia maadui wao kwa upanga, wakawachinja, wakawaangamiza na kuwatenda kama walivyopenda. Wana 10 wa Hamani waliuawa. Hamani ambaye alikuwa anatutishia maisha. Pia hata mfalme akauliza wapi kwingine mnataka kufanya, akawaruhusu. Tumsifu Yesu Kristo, tumtegemee Mungu. Siku ambayo amekupangia mabaya ndio itakuwa siku ya ushindi wako, ndio itakuwa siku ya wewe kupata nini? Baraka. Mungu atageuza kila kitu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika jina takatifu la Kristo, Mungu nakushukuru kwa wakati huu, nakushukuru kwa baraka ambazo unazidi kutujalia. Nashukuru kwa yote ambayo anasikiliza hili somo. Tunajua kuna siku imetengwa ya sisi kutendewa maovu. Naomba Mungu ukabadilishe iwe siku yetu ya ushindi. Naomba Mungu ukabadilishe kabisa iwe siku yetu ya nini? Ya ushindi. Maovu ambayo walikuwa wanatupangia, mavitu mabaya ambazo walikuwa wanatupangia zitushike, geuza kila kitu. Maadui wamekaa chini na kutoa ratiba ya kutuangamiza sisi. Mungu tunaomba ukatutetee. Tugeuza kila kitu. Mungu tunakutumainia na kutegemea wewe. Maadui, mipango zote za maadui dhidi yetu usikubali itendeke. Tunaomba neema ya urejesho. Tunaomba neema ya ushindi. Tunaomba neema ya mambo makubwa ya Mungu yazidi kutendeka katika maisha yetu. Mungu endelee kutulinda, endelee kutukinga na mbato shetani, endelee kutupa amani na nguvu ya kufanya kazi yako. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kututetea. Damu takatifu Yesu Kristo iendelee kutupigania. Mungu tupe nguvu za kusali na kufunga.
Mungu kutana na mahitaji ya kila mwana Padre Pio na yote ambaye anasikiliza hili somo. Tukinge na maadui, tujalie na urejesho. Nashukuru Mungu Baba, nashukuru Mungu Mwana, nashukuru Mungu Roho Mtakatifu. Shukuru na Padre Pio kwa maombezi yake. Padre Pio, tuombee na tuombe ushindi kabisa toka kwa mikono za Mungu. Mama Bikira Maria na pia aendelee kutuombea. Naenda kuwabariki. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asanteni sana wana Padre Pio. Mungu azidi kuwalinda na Mungu azidi kuwabariki. Kweli hata kama umepanga ni siku yako ya kuangamizwa, itakuwa siku yako ya ushindi. Mungu na akakujalie ushindi mkubwa. Ni Father Aga. Tumsifu Yesu Kristo.